Asante. William Ruto alisema atawainua kutoka bottom kuenda up. Amewainua. William Ruto alisema ataweka pesa katika mifuko zenyu. Muko na pesa? William Ruto alisema atachunga maisha ya watoto wenyu. Ameua watoto ama amewachunga? Huyu jamaa wakati ya maandamano alienda kwa mtandao akaona wale vijana wetu ambao wanasema one term, akawachukua, akawanyonga, akawatupa kwa mtoni. Sisi tumesema huyu William Ruto juzi amesema ati anataka kucompensate, kulipa wale watoto ambao waliua. Sisi tunasema ni sawa, hao familia ni lazima walipwe, lakini tunataka kukuuliza wewe William Ruto, bei ya maisha ni pesa ngapi? Utuambie kama ni milioni 10, sisi wote wa Kenya tutachanga pesa tutume kwa M-Pesa yako, pia wewe utoe mtoto wako auawe vile wale watoto wengine waliuawa. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyu William Ruto amechukua pesa amepatia watoto wenyu wa hapa Kirinyaga na hapa Mlima Kenya, ati wakuje wakatekate kura yenyu wapelekee huko, mubaki na kura kidogo. Nyinyi mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? William Ruto amedharau mtoto wenyu Riggy G. William Ruto amemfunga, amechukua mali yake, ametesa watoto wake. Nyinyi mtapigia mtu ambaye anatesa mtoto wenu? Sisi kutoka kule magharibi, mimi natoka kule Kakamega. Kule Kakamega sisi tumesema huyu Riggy G anachoka kuwa kiongozi. Huyu Riggy G anatosha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Anatosha matoshi? Anatosha matoshi? Niko na swali mbili hapa. Leo hii mkienda hapa kwa polling station hapa Sagana, mpate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Swali ya pili, leo hii mkienda kwa polling station mpate sura ya William Ruto na sura ya Kalonzo Musyoka, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Swali ya tatu, leo hii mkienda kwa polling station mpate sura ya William Ruto na ya Eugene Wamalwa, mutapigia nani kura? Na swali ya mwisho hii mkipata nitawapatia kitu. Swali ya mwisho, niseme nisiseme? Leo hii mkienda kwa polling station mpate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, kondoo.